Mambo vipi? Karibu sana tuitazame movie ya Hidden Figures kwa kifupi. Hidden Figures ni movie ya Kimarekani ambayo imetoka mwaka 2016, lakini ikielezea mazingira ya Marekani miaka ya 1960 ambapo kulikuwa na ubaguzi kati ya watu weupe na watu weusi. Lakini pia haitoshi, kipindi hiko Marekani pamoja na nchi nyingi za Ulaya zilikuwa zikishindana kufanya majaribio mbalimbali ya kisayansi. Movie hii inaelezea watu watatu, Taraji au watu wengi wanamfahamu kwa jina la Cookie, akiwa amecheza kama Catherine, akiwa na wenzake Dorothy pamoja na Mary Jackson, wakiwa ni wanawake watatu wenye akili sana wanaofanya kazi kwenye shirika la NASA ambalo linahusiana na mambo ya anga. Taraji yeye ni mtaalamu sana wa kufanya mathematics, hivyo anakuwa akipewa kazi nyingi za kufanya hesabu ambazo watu wengine wamezishindwa. Lakini kwa kuwa kulikuwa na ubaguzi, hivyo alipata wakati mgumu sana wazungu hawa kumkubali kuweza kufanya kazi ambazo wao wamezishindwa, kwa sababu waliamini Mwafrika hawezi akafanya au mtu mwenye ngozi nyeusi hawezi akafanya kazi ambazo wao wameshindwa. Hivyo iliwachukua wakati mrefu sana kuweza kumkubali, lakini pia alipitia wakati mgumu sana wa ubaguzi. Yeye alikuwa akitokea kwenye kitengo cha computing ambacho kilikuwa ni cha wanawake tu wenye rangi nyeusi, hivyo alihamishiwa katika kitengo cha watu weupe ambapo yeye peke yake ndo alikuwa mweusi na alipata ubaguzi wa hali ya juu, ikiwemo kutoshea vitu vya kunywea chai pamoja na kupewa kazi nyingi ambazo zilikuwa ni zinazidi muda ambao mtu anatakiwa afanye kazi. Lakini katika mazingira hayo alizidi kufanya kazi vizuri na aliendelea kuprove kwamba yeye anaweza kufanya vitu vikubwa, na alikuwa akizidi kujenga uaminifu kadri siku zinavyoenda, yeye na wafanyakazi wenzie na bosi wake, ambapo alizidi kupewa kazi ambazo zilifanya watu wengine waone wivu na wengine wazidi kumkubali zaidi. Aliingia hadi kwenye vikao vikubwa ambavyo hakuna mwanamke aliwahi kuingia au mtu mwenye rangi nyeusi aliwahi kuingia, hivyo na kumfanya Cookie kuonekana mtu mwenye akili zaidi na mwenye mchango mkubwa, na kila alipokuwa akienda akifanya mathematics alikuwa akikubalika. Lakini pia alifanikiwa kuweza kufanya ubaguzi uondoke katika shirika la NASA kwa sababu alikuwa akipigania sana vitu kama hivyo pale anapokuwa amepata nafasi. Na mwisho wa siku aliweza kupewa hesabu kubwa ambazo zilifanikisha mtu wa kwanza kwenda kwenye anga na kurudi salama. Na kama baada ya majaribio ambayo yalifanyika mara kadhaa kama mara 6 nyuma, ambapo aidha kifaa kilishindwa kwenda angani au mtu alienda angani kurudi akiwa amefariki. Hivyo Cookie aliweza kufanikisha mtu huyo akarudi vizuri akiwa na afya njema, hivyo na kumfanya kuwa mtu anayefahamika zaidi. Hata hivyo, na wenzake wawili Dorothy na Mary Jackson walivunja rekodi, Mary akiwa ni mtu wa kwanza mwanamke kuwa injinia katika shirika la NASA, lakini pia Dorothy kuwa supervisor wa kwanza katika shirika la NASA. Watu hawa wanakadiriwa kuwa ni watu wenye akili zaidi kwenye shirika la NASA. Movie hii ni story ya kweli kabisa, hivyo ni vizuri kuitazama. Tafadhali subscribe ili kuweza kupata simulizi za movie zingine tofauti, ili uweze kujua ni movie gani nzuri ya kuweza kuitazama. Mpaka siku nyingine tena, asante.